Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin farrij ma nahnu fihi bisirri bismillahi rrahmani rrahim. Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena katika halaka yetu au kipindi chetu cha leo. Katika wiki hii bado tupo katika madha fi Shaaban, pana nini ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban? Leo tuzungumza fadlu siyami fi Shaaban, ubora wa kufunga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Imekuja katika athar au katika hadithi aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu saumi afdalu ba'da Ramadhan, ni funga gani bora zaidi baada ya Ramadhan? Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Shaaban, ni mwezi wa Shaaban, litadhimi Ramadhan. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ayu sadaqati afdal? Akasema Mtume, sadaqatun fi Ramadhan. Bal Sayyida Aisha radhiyallahu anha asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasum, yakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga katika mwezi wa Shaaban mpaka tukisema kwamba mwaka huu Mtume hatofungua kabisa, atamaliza mwezi mzima. Na ikija katika wakati mwingine Mtume alikuwa akila katika mwezi wa Shaaban mpaka tukisema ya kwamba labda mara hii hatofunga. Na hadithi nyingi ambazo kwamba zimekuja, bal imekuja hadithi nyingine ya asema ya kwamba na Aisha katika hadithi hii inasema, wama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin qattu, sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kukamilisha mwezi mzima katika kufunga illa shahra Ramadhan. Wama raaituhu fi shahrin, na sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wowote ambao kwamba alikuwa ni akthar siyaman minhu fi Shaaban. Hakuna mwezi Mtume akifunga sana baada ya Ramadhani kama mwezi wa Shaaban. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim na Abu Daud. Vile vile hadithi hii ni ameipokea al-Imam an-Nasai na al-Imam at-Tirmidhi na wengineo. Asema na Aisha, ma raaitu an-nabiyya, sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fi shahrin, katika mwezi yoyote, akthara siyaman, alikuwa ni mwingi zaidi wa kufunga, minhu fi Shaaban. Kana yasumuhu illa qalilan bal yasumuhu kulluhu au kullahu. Mtume alikuwa akifunga aktharia ya Shaaban alikuwa akifunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal katika riwaya ya Abi Daud asema na Aisha, kana ahabbu shuhuri ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an yasumahu Shaaban, ilikuwa miezi yenye kupendekeza zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga ilikuwa ni mwezi wa Shaaban, thumma yasiluhu bi Ramadhan. Na katika riwaya ya al-Imam an-Nasai asema na Aisha, lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam li shahrin akthara siyama minhu li Shaaban, kana yasumuhu au ammatahu. Zote zina ahadithi na riwaya tofauti tofauti kuonesha umuhimu na fadhila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa akifunga katika mwezi wa Shaaban. Na pia imekuja katika riwaya ya al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim asema na Aisha, alikuwa Mtume, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasumu shahran akthara min Shaaban fa innahu kana yasumu Shaaban kullahu, Mtume alikuwa akifunga Shaabani yote, na alikuwa akisema Mtume, lakini khudhu min al-amali ma tutiquna fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Kila mmoja afanye kwa kadri ya uwezo wake wa amal, usijichokeshe katika amal, lakini pia ukifanya ujue kwa Mwenyezi Mungu hachoki kupokea amali zetu. Na Mtume akisema ahabu salati ila nabii, asema na Aisha ilikuwa swala yenye kupendekeza zaidi kwa Mtume ni maduima alayhi wa in qalla wa kana idha salla salatan dawama alaiha. Mtume alikuwa akifanya amal, mafhumu ya hadithi, amali yoyote Mtume akidumu nayo, sababu ahabu al-a'mali ila Allah, amali bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile ambayo kwamba mwenye kufanya ile amali ataweza kudumu. Ama tahqiqu alqawl fi siyami Shaaban, kuhakikisha hili neno la kupatikaniwa funga katika mwezi wa Shaaban ni hadithi ya Nana Aisha anasema kwamba lam yakun an-nabiy, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasumu shahran akthar min Shaaban, kwamba Mtume hakuna mwezi yoyote alikuwa akifunga zaidi kuliko mwezi wa Shaaban. Fa innahu kana yasumu Shaabana kullahu, Mtume alikuwa akifunga Shaabani yote. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na hadithi ya al-Imamu Muslim riwaya yake na Aisha asema Mtume alikuwa akifunga hata naqula qad sama wa yuftir, atafunga kisha atafungua, hata naqula qad sama. Sawa, Mtume alikuwa akifunga mpaka sema Mtume atafunga yote, wa yuftiru hata naqula qad aftar. Walam arahu saiman min shahrin qat akthara min siyamihi min Sha'ban, kana yasumu Sha'bana kullahu, kana yasumu Sha'bana illa qalilan. Mtume alikuwa akifunga Sha'bani yote, na Mtume alikuwa akifunga Sha'bani illa qalila, maana isipokuwa siku chache ndio ambazo kwamba alikuwa Mtume labda alikuwa akila. Na wanazuoni wamevama sana katika kueleza mafhumu ya hadithi kama hizi, lakini ni kwamba mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifunga sana na akihimiza pia watu wafunge katika mwezi wa Shaaban. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Aisha asema alikuwa Mtume yasumu thalathata ayyam min kulli shahrin, Mtume alikuwa akifunga kila mwezi siku tatu, na mara nyingine Mtume rubama akhara dhalika hatta yajtamia alayhi sawma sana. Nyingine Mtume akiata zile siku tatu kila mwezi zote mpaka ikifika Shaabani akafunga ndani ya nini, ya Shaaban. Na hizi zatuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhusu Shaaban bisiyam ta'dhiman li Ramadhan. Mtume akihusisha Shaaban kwa kuifunga ili kuitukuza Ramadhan, kama manzila ya taqdimi sunan arrawatib fi salawat qabla almaktubat, kama vile yalikuwa swala zina maktuba ambazo swala za maktuba zina rawatib, basi Mtume akifanyia hii Shaaban kama kwamba ndio ratib ya Ramadhan, akifunga kwa ajili ya kuitukuza Ramadhan. Na kwa kuwa ile kufunga katika mwezi wa Shaaban ni kama atamarrun ala sawmi Ramadhan, ni kama kujizoeza kufunga ile Ramadhan. Ama annahi ani sawmi fi nisfi thani min Shaaban, mtu kufunga nusu ya pili baada ya Shaaban imekuja nahi, lakini wanazuoni wamekhtalifiana baina kwamba ni haram au ni karaha, na wengine kusema kwamba ni jaiz kwa njia zake. Kwa yule ambaye kwamba lam yasiluhu bima qablahu walam yakun lahu ada wala qadha wala nadhra, hawa ndio imekatazwa. Ama itamdhuufisha akifunga Ramadhani, ikifika Ramadhani Shaaban, ikifika Ramadhani itakuwa amechoka wa hakadha. Lakini masala ya kukatazwa yote imekuja kwa njia ya sampuli hiyo, na tutakuja kueleza katika nini nyingine kwamba vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni saumu gani ambazo kwamba ni haramu kufungwa na zile ambazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufunga baada ya nusu ya pili ya mwezi wa Shaabani. Ila tu mwezi wa Shaaban ni mwezi mtukufu sana, na katika mambo ambayo kwamba yamepatikaniwa katika mwezi wa Shaaban ni shahru salati ala nabii, kwamba Shaaban ni mwezi wa kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika mazaa ya mwezi wa Shaaban ni kwamba ndani yake ndiyo iliyoteremka aya ya kuamrisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah tupate mapumziko mafupi, kisha turudi tueleze kwamba Shaaban ni mwezi wa swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Matajiri. Na katika kitu kiovu ni watu kuwadhalilikia matajiri. Man dhahaba ila ghaniyin fatata'adhahu limalihi dhahaba thulutha dinihi, Mwenye kumwendea tajiri akamdhalilikia kwa ajili ya pesa zake, thuluthi mbili za dini zakosekana. Thuluthi mbili ikiwa unazo, kama huna wadaiwa thuluthi mbili, utakapokuzipata utazilipiza. Tajiri ni kama wewe bwana. Utajiri sio sharafu ya dunia. Sharafu ya dunia ni hadhi na pesa za kutosha, ukapata kifaya, kifayatul umri, basi ndio utajiri mkubwa. Kwani akiwa na mamilioni atakula nini? Msio mutrafu. Mutrafu ni watu ambao kwamba wana gogi. Gogi la wenyewe limeitwa taraghani. Taraghani maanake hamsalimii mtu, haneni na mtu, mwendo wabadilika. Na zamani kwa watu wana gogi sana kule Amu, mtu akiwa na shilingi 1000 alikia mkulia gugu wa baraza zake maalum. Ukiwa na shilingi 1000 walikia mkulia gugu. Ukiwa na 10,000 walikia mkulia kwikwi. Kwikwi maana yake watu lazima takuinukia. Ule mmoja katika matajiri alipita kule Amu, imefuata na kadhi bwana mkuu, kapita barazani, watu wote wakamuinukia. Akamwambia, bwana mkuu, watu wa Amu wanipenda sana mimi. Kamba la, kile wakipendacho unacho wewe, hawakupendi wewe. Zile pesa ndio zipendazo unazo, huziinukia pesa, hawakuinuki wewe. Leo utapita shekhe mwanachuoni, watu wameketi hata hawana habari, wenye kuzungumza, wenye kutenda. Atapita tajiri, utaona wote wameinuka na kuikurubisha na ulimwengu kuwekelea, oho, watu wote wa marafiki zako. Tahalafa nnasu wazamanu fahaithu kana zamanu kanu wa zama na watu zimepanda ahadi. Ulimwengu kukuwekelea, utaona watu wote pamoja na wewe. Ulimwengu ukuzungulie kidogo, watu wote watakukimbia, watakukimbia, hata mtu kusalimia hupate. Na ulimwengu sikitu mama, wewe ukiweka akiba yako, ukiweka dini yako, ukamweka Mungu wako, kwanza Mungu hakuangushi kabisa. Hata kuweka chini tu, lakini hakuangushi. Atakwambia, atakuketisha tu, sio atakusukuma akuangushe. Lakini ukiwa taraghani na gogi, utakuwa ufukarike, watu wote wakusikitikie, kama neno wewe likiwa dharau watu na Mwenyezi Mungu akudharau. Ndio illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafiruna, sisi kwa kile mmetumilizwa ni.
Katika halaka yetu hii, baada ya kupata mapumziko mafupi, tuelezea katika mazaya ya shahri Shaaban, katika daraja ambazo kwamba zimepatikaniwa katika au zimeweza kusharifika mwezi wa Shaaban, ni kwamba ni ash-shahru alladhi nazalat fihi ayatu salati wassalam ala rasulillah, ndio mwezi ambao kwamba ndani yake iliteremka aya ya kumswalia mtume na kumsalimia mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopo katika suratul Ahzab aya ya 56 inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Ametaja Abi Saif al-Yamani kwamba inna shahra Shaaban ni shahru salati ala nabi, kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kuswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aya ya kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi mpaka ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima nazalat fihi, imeteremka katika mwezi wa Shaabani. Utaenda kupata maneno haya katika Tuhfatu al-Ikhwan al-Imam Ahmad ibn Hijazi kwa upana zaidi. Na pia al-Imam Shihabuddin al-Qastallani katika al-Mawahib al-Ladunniya, na yeye pia ameeleza kauli ya baadhi ya ulama ya kwamba shahr Shaaban ni shahru salati alayhi, ni mwezi wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu aya ya kumswalia Mtume iliteremka ndani yake. Vile vile Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi alayhi amepokea kwa Abi Dharr al-Harawi ya kwamba al-amru bis-sala, kuamrishwa umma kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ala nabii, yani kuja ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kana fi sanati athaniya min al-hijra wa qila fi lailati al-isra, ilikuwa katika mwaka wa hijra, na imekuja qaul ikiwa na qila ni katika alfadhu tamridh, hizi zinakuwa ni dhaifu, kwamba panao kauli kwamba ilikuwa katika lailatul Isra wal Mi'raji, lakini kauli zenye nguvu na za wanawazuoni zilizotegemewa ni kwamba swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au aya kama hii ya kuamrisha kuswaliwa Mtume ilipatikaniwa katika mwezi wa Shaabani. Nini uhakika wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Uhakika wa kumswalia Mtume ni kuwa unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu alioamrisha waumini wote baada ya kuwanadia kwa khitab ya ndani yake aliotaja kumswalia Mtume na kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muassisan bi anna Allaha wa malaikatahu yaf'aluna dhalika. Na masala ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si kwamba sisi tuna mtukuza Mtume kwa kumswalia, la, bal sisi ndiyo tunanufaika kwa ile swala ya Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume asema man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra, mwenye kuniswalia swala moja basi Mwenyezi Mungu humswalia swala 10. Al-Qadhi Iyadh rahimahullah asema hii ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man salla alayya sala wahidatan sallallahu alayhi ashara, maana yake ni rahma ya Mwenyezi Mungu na tadhifu al-ajri, kule kuongezewa ujira. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Na masala ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni masala marefu. Ukisoma hadithi ya Ubay ibn Ka'b maarufu, alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, inni ukthiru salata alayka, mimi nakuswalia sana, lakini nijalie kiasi gani ya Rasulullah? Mtume kwamba mashiita, utakavyo, kwamba basi nikuswali katika nyakati zangu nigawanye robo ya wakati wangu nikuswalie. Mtume kwamba mashiita, lakini wa inzita fahuwa khairun laka. Akamwambia basi nijalie nusu, akamwambia mashiita wa inzita fahuwa khairun laka. Basi thuluthi mbili, akamwambia mashiita wa inzita fahuwa khairun, fa inzita fahuwa khairun laka. Akamwambia basi aj'alu laka salati kullaha, nyakati zangu zote nitajalia mimi da'awati zangu dua zangu ni kukuswalia wewe Bwana Mtume Muhammad. Mtume idhan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk. Ukifanya hivyo faida utakayopata ni mbili, utapata faida duniawia na faida ukhrawia. Faida duniawia ni kwamba Mwenyezi Mungu atakukifi hamu zako zote, madeni, dhiki, shida, matatizo yote ya kidunia Mwenyezi Mungu atakukifi nayo. Na ama faida ya kiakhira utasamehewa madhambi yote, uipate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja hadithi nyingine yasema ukthiru salata alayka, katika riwaya fakama aj'alu laka min salati ay ukthiru duaa fakama aj'al laka min duai salatan alayka, kwa riwaya tofauti tofauti, lakini natija ni kwamba tumepata swala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni bora sana. Wa hakadha ametolea hikaya al-Imam al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin kutoka kwa baadhi ya watu wema, asema kuntu aktubu alhaditha, ilikuwa naandika hadithi wa usalli ala nabii fi, naandika hadithi na msalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi sallallahu alayhi, bila la usallim. Nikamwona Mtume katika ndoto akasema, ama tutimu salata alayya fi kitabi, ela hutimizi hiyo swala kuniswalia kwenye kitabu chako, kwenye maandishi yako, sawa. Akasema fama katabtu ba'da dhalika illa sallaitu wa sallamtu. Yani ukimswalia Mtume sema as-salatu wassalam, ama sallallahu alayhi wasallam, allahumma salli wa sallim. Yani usiswali swala peke yake bila ya Imam an-Nawawi sema idha salla ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mtu anapomswalia Mtume faliyajma' baina as-salati wat-taslim wala yaktasir ala ahadihima, usitosheke tu na swala peke yake au salamu peke yake. Imekuja pia al-Imam an-Nawawi asema yustahabu liqari al-hadith wa ghayrihi mimma fi ma'na idha dhakara Rasulullah, unaposoma hadithi au chochote lakini ukimtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yarfa'a sawtahu bis-salati alayhi wat-taslim, Unaposikia utajwa Mtume kwenye hadithi, kwenye chochote, basi inua sauti useme sallallahu alayhi wasallam, ama Allahumma salli wa sallim alayhi. Qal wa mimman nassa ala raf'i saut, na katika watu walioweka nasi ya kuzungumza kuhusu kuinua sauti kumsalia Mtume ni al-Imam al-A'zam al-Hafidh Abu Bakr al-Khatib al-Baghdadi na wengineo. Pia imepokewa kwa Abi Bayan al-Asfahani asema nilimuona Mtume ndotoni, nikamwambia hal nafa'ta ibn ammika Shafi'i bi shay ya Rasulullah, umempa Imam Shafi chochote, umemnufaisha na chochote Imam Shafi ibn ammika Imam Shafi? Asema au khasastahu bi shay, au umemkhusisha na jambo? Asema naam, ndio. Lipi? Kwamba sa'altu rabbi alla yuhasiba sallallahu alayhi wasallam, nimemwomba Mungu asimfanyie hisabu al-Imamu Shafi. Al-Asfahani asema fabima, akamuuliza Mtume kwa sababu gani? Asema li'annahu kana yusalli alayya salatan lam yusalla alayya bimithliha, Imam Shafi akiniswalia swala ambayo kwamba haijapatapo mtu yoyote kuweza kuniswalia. Ni swala gani? Akauliza ndotoni. Akamwambia ni ile aliyoandika katika kitabu Al-Umm, Allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Pia imepokewa kwa Ibn Abd al-Hakam asema nilimuona al-Imam Shafi'i ndotoni, nikamuuliza ma fa'ala Allahu bika, Mungu amekufanyia jambo gani? Asema naamani wa ghafara li, amenineemesha na amenisamehe madhambi yangu na nimepokewa na zafa katika janna kama tuzaffu al-arus wa nuthira alayya kama yuntharu ala al-arus. Faqultu bima balaghta hadha al-hal, hali hii umeipata vipi ukapokewa na mahurul ain, ukaonyeshwa pepo, ukaonyeshwa mabustani huko? Asema biqauli fi kitabi ar-risala, kwa lile neno langu lililoandika katika ar-risala, wa sallallahu ala Muhammadin adada ma dhakarahu adh-dhakiruna wa adada ma ghafala an dhikrihi alghafiluna. Hizi ndio faida nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba zinazopatikaniwa katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Itoshe katika fadhila ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba unapomswalia swala moja, Mungu hukuswalia swala 10, na nyingi nyingi ambazo kwamba zipo katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba ni uzito sana kuzieleza. Unapoingia katika majali ya swala ya Mtume, basi wewe tosheka tu kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewaamrisha waumini aliposema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Mpaka hapa insha Allah tutatosheka na halaka hii ni leo, tutakutana katika halaka zingine. Kwa hiyo tutambue tu katika mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba wafaa ukithirishe pamoja na ibada zingine, lakini pia ukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haditha tukio kama hili la kushuka aya kama hii ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa alihi wa sallu alayhi wa sallimu taslima, limeshuka katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Walilwaqti baqiya insha Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.